Mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni SwahiliMusicNotes.com. Kwanza kabisa naomba niwakaribishe kwenye tukio la wenzetu wa Kapotive Star Singers Bukoba. Wenyewe watakuwa wanazindua albamu yao ya Yesu ni Mwema na kuitambulisha albamu ya Tumshukuru Mungu siku ya tarehe 23 Disemba mwaka 2012 kuanzia saa 8 mpaka saa 1 jioni. Saa 8 mchana mpaka saa 1 jioni pale Linas Club. Watakuwa na waimbaji wageni mbalimbali, dada Christina Shusho na Father Anthony Musaala kutoka Uganda. Tickets ni bei za kawaida tu, 15,000, 25,000 na 50,000. Karibu waunge mkono katika tukio lao na wasaidie kuchangia mfuko wao na wasaidie kusikiza nyimbo zao, kuwafahamu zaidi na kadhalika. Karibuni sana Bukoba. Basi, baada ya hapo ningependa niwafahamishe change moja ambayo imefanyika katika website. Mwenzetu mmoja aliniomba ni wataarifu au niwezeshe kudownload MIDI kwenye website yetu. Basi na mimi niona ni jambo jema, kwa hiyo nikaamua niwezeshe hiyo. Sasa nitatafuta wimbo mmoja ambao ninaofahamu na naupenda na najua una MIDI ili uweze kuona. Huu hapa ni wimbo wa Ninakuabudu Mungu Wangu kutoka Joseph Makoe. Na ukishafunguka sasa unaweza ukaplay MIDI na kadhalika. Lakini watu wengine wanapenda labda kuona hii MIDI wa download na save ili waweze kuisikia. Sasa maelezo yapo hapa. To download MIDI, right click, download MIDI, then select save link as or save target as. Now, nategemea na website na browser utakaokuwa unaitumia. Nadhani ukitumia Chrome au Firefox utaona save link as, lakini ukitumia Internet Explorer utaona save target as. Kwa hiyo ni bora ufahamu ni vizuri kwamba inaweza ikatokea any one of those. Kwa ukitaka unabonyeza kitufe cha kulia kwenye mouse yako. Ukishabonyeza utaona itasema save link as, uta save. Ukisema unataka kusave, uta save hapo. Ukitaka kusikiza unabonyeza tu hapa au unafungua folder ambayo umedownload na kuplay. Basi ni kwa rahisi. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho nataka niongelee. Change nyingine ambayo imefanyika ni hasa kwa watunzi. Mtu yoyote, kwa mfano mimi nikiupload wimbo wa let's say kaka Bernard Mkasa au Deogratias Mumbira, basi wimbo wake huo pindi utakapokuwa live kwenye website, yeye atapata email kumwambia kwamba wimbo wako fulani umekuwa uploaded kwenye Swahili Music Notes, tafadhali uangalie. Hii itasaidia basi kwa watunzi kuweza kucheki nyimbo zao na kuhakiki kusema kwamba ziko sahihi au la. Wale watakaposema kama wakiona ziko sahihi basi kwa vyema na haki, kama wataona ziko sahihi basi ni rahisi watataarifu na tutamtaarifu mtu aliye upload ili tuweze kubadili na kurekebisha. Hii ni sehemu tu ya kuboresha nyimbo ambazo zinakuwa kwenye website yetu, kuhakikisha kwamba zinakuwa safi na kuhakikisha kwamba zinavutia na hazina makosa. Kingine ambacho nataka niongelee leo, nitaongelea vitu ambavyo ni vifupi na vya haraka haraka. Mmekuwa mnachangia chombo chetu cha Swahili Music Notes, na kama mnavyoona mpaka sasa tumefanikiwa kukusanya 320,000. Hela hizi zimefikia kiwango ambacho tunaweza tukafanya walau kitu kimoja katika zile priorities zetu, na hiyo ni kununua hosting account. Hosting account ndio sehemu ambayo website inaishi katika ulimwengu wa internet. Kwa hiyo niliona nisitumie hela yoyote kwa ajili ya mambo mengine yote ili tuweze kudunduliza hela ya kutosha kununua hii hosting account. Na nimefanikiwa kupata ambayo itatufaa, na nadhani ndani ya mwezi huu, kabla mwezi huu hujaisha, tutakuwa tumeshajicommit kwa hosting account fulani na tutafanya mabadiliko. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, naomba tumuendelee kuniombea ili tuweze kufanikisha hili jukumu letu na malengo yetu. Nashukuru sana kwa michango yenu. Kingine ambacho ninataka nikiongelea haraka haraka ni kuhusu email. Watu wengi wananitumia maombi ya vitu mbalimbali, Kwa mfano hapa aliniomba, anaitwa Privatus Pius, aliniomba nyimbo za Christmas. Okay, kwanza nyimbo za Christmas kwenye SwahiliMusicNotes ni rahisi kupata, ni kiasi cha kwenda kwenye homepage. Kwenye homepage na kwenye homepage pale na tafuta nyimbo za Noeli. Noeli ni rahisi kupata, unabonyeza pale, ziko 53, unabonyeza pale na unaweza ukazipata. Lakini sasa kilichonisikitisha ni kwamba bwana Privatus alikuwa amekosea email address yake. Kwa hiyo hata nilipomjibu basi hakuweza kupata majibu yangu. Kwa hiyo labda ombi tu ni kwamba unapotype email yako, double check, triple check, uhakikishe kwamba kitu sahihi kimekuwa umekiandika. Basi tushaongelea hii, tumeshaongelea kuhusu michango. Tumeshaongelea kuhusu download MIDI. Nimeshakaribisha kwa Kapotive. Nimeshaongelea kuhusu composers wanapata email. Sawa. Sasa cha mwisho kuongelea ni directory. Kwa video hii nitaongelea kwa directory nyingine, nitaongelea kwenye video mpya. Directory yetu kama unavyoona ina categories mbalimbali. Kuna watunzi, shule za muziki, studio na vikundi vya waimbaji. Na tuna watunzi wengi of course. Kwa hiyo majina yao yote yapo hapo na nini, kama unataka kuona ni just click tu open new tab na kufungua, tuna watunzi wote hapa, kila mtu na idadi ya nyimbo ambazo zipo kwenye website. Lakini pia kuna hii category ya music schools, recording studios na singing groups ambazo mpaka sasa tuna shule zozote. Tuna shule au studio au nyimbo zozote na makundi yoyote. Kwa hiyo labda niombe tu kama wito, kama una shule yako, kama una studio yako, kama una group lako la waimbaji, basi tutumie details zako. Nitaomba unitumie email kwamba unieleze kwamba mimi na shule ni nini, alafu mimi nitakuta kwa kutumia email hapa admin@swahilimusicnotes.com, admin@swahilimusicnotes.com. Mimi nitakutumia vitu ambavyo utavihitaji na utanitumia, basi tutaanza kukuonyesha kwenye website. Lazima nieleze wazi kwamba kwa sasa hatu charge gharama yoyote kwa wewe kuonekana hapa kwenye website yetu, sehemu kama hii ya music schools, recording studios na singing groups. Lakini baadaye kama njia ya kuiwezesha website yetu ijiendeshe yenyewe, itabidi charge gharama kidogo. Na watu wanaweka matangazo yao tayari, wengine wanachangia. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu pia kusaidia kuchangia site kwa ukilipia gharama kidogo kwenye hizi categories. Hii ya watunzi hatutacharge chochote. Categories hizi tu itabidi charge kidogo. Basi naomba video hii ishie hapa. Asanteni kwa kusikiliza. Basi itakuwa hii item ya mwisho ambayo ni mabadiliko katika backend yetu ya site ambayo nitafanya kwenye video nyingine. Asanteni, Mungu awabariki na jioni njema.